Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Takriban watu 60 wameripotiwa kuuawa mara baada ya wanamgambo waliokuwa na mapanga kuvamia kambi ya wakimbizi katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shambulio hilo linadaiwa kusababishwa na machafuko ya kikabila mashariki mwa taifa hilo. Kwa mujibu wa Baraza la Wakimbizi la Norway, shambulio hilo limetokea katika kambi ya Savo inayohifadhi watu takriban 24,000. Mkuu wa kambi hiyo ameviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa wapiganaji wenye mfungamano na kundi linalojulikana kama Codeco wanaaminika kuhusika na mauaji hayo. Kundi hilo limeripotiwa kuibuka mwaka 2017. Linadai kutetea haki za jamii ya Lendu katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo karibu na mpaka wa Uganda. Mzozo wa umwagaji damu kati ya jamii za Lendu pamoja na Hema kuhusu ardhi pamoja na rasilimali umeendelea kuwa wa muda mrefu katika eneo hilo. Vikosi maalum vya Marekani vimefanya uvamizi dhidi ya ugaidi katika eneo linaloshikiliwa na upinzani kaskazini magharibi mwa Syria karibu na mpaka wa Uturuki. Msemaji wa Marekani amesema kuwa ujumbe huo ulifanikiwa na kwamba hakuna majeruhi wa Marekani, lakini hakutoa maelezo zaidi. Huduma ya uokoaji ya Helmet Nyeupe iliripoti kuwa takriban watu 13 wakiwemo watoto 6 na wanawake 4 wameuawa katika mji wa Atme. Eneo hilo linaaminika kuwa na makazi ya wanajihadi wa kigeni wanaohusishwa na Al-Qaeda. Wakazi wa Atme wamesema kwamba helikopta kadhaa zilitua katika eneo hilo ilikuwa ni majira ya usiku karibu mwendo wa saa 8 siku ya Alhamis, na kwamba walisikia milio ya risasi kwa saa 2. Shirika la kutetea haki za binadamu la Syria Observatory, kundi la waangalizi lenye makao yake makuu katika taifa la Uingereza, limesema operesheni hiyo ya Marekani ni kubwa zaidi kaskazini magharibi mwa Syria tangu kiongozi wa Islamic State Abu Bakar al-Baghdadi kufariki katika uvamizi wa kikosi maalum katika mwezi wa Oktoba mwaka 2019. Majaji wa mahakama maalum ya jinai wameripotiwa kukamilika katika taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mamlaka hiyo ya mseto inayoundwa na mahakama ya kitaifa na kimataifa ina jukumu la kushughulikia kesi kuhusiana na uhalifu mbaya zaidi uliofanywa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati tangu mwaka 2003. Majaji wawili wa mwisho wa kitengo cha rufaa, Olivier Bouvalet kutoka Ufaransa na Volker Nerlich kutoka Ujerumani, wameapishwa siku ya Jumatano Februari 2 katika mji wa Bangui mbele ya Rais Touadera. Hili ni jiwe la mwisho la msingi katika ujenzi wa mradi ulioanzishwa mwaka 2015. Miaka 6.5 baadaye, mahakama maalum ya jinai CPS hatimaye imekamilika. Majaji wawili wa mwisho wamekula kiapo mbele ya mkuu wa nchi, lakini kazi haitakuwa rahisi. Na mnamo Novemba mwaka jana, kiongozi wa zamani wa kivita ambaye aliteuliwa kuwa waziri Hassan Bouba alikamatwa na mahakama maalum ya jinai akishtakiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Kwa mshangao mkubwa, aliachiliwa na mamlaka chini ya wiki moja baadaye licha ya kibali cha kukamatwa. Michael Waga, jaji mkuu wa mahakama maalum ya jinai CPS katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, amesema kwamba sio kwa sababu tukio moja la aina hiyo ni kwamba wanaweza kuhoji uaminifu wa mahakama hiyo na kwamba waendelea kusonga mbele na wana mengi ya kufanya. Amesema kwamba wanasonga mbele sio kwa kukata tamaa na kwamba jalada hilo halijafungwa na wanaendelea na upelelezi katika jalada, na hivyo nadhani siku zote wawe na imani katika mahakama hiyo ambayo baada ya miaka michache itajaribu kujibu tatizo la kutoa adhabu katika taifa lao. Mwaka 2020 amesema kwamba ni mwaka muhimu wa hukumu, na ameahidi jaji huyo wa mahakama hiyo kuwa kesi ya kwanza kabisa ya CPS itatangazwa kwa miezi mitatu ya kwanza. Umoja wa Falme za Kiarabu umedai kuzuia shambulio jingine la ndege zisizokuwa na rubani katika eneo lake, na Marekani imesema kwamba siku ya Jumatano imetuma mfumo wa kuharibu makombora pamoja na ndege za kisasa za kivita kumsaidia mshirika wake wakati wa mzozo wa waasi wa Yemen ukiongezeka. Umoja wa Falme za Kiarabu, ambao ni sehemu ya muungano wa kijeshi unaongozwa na Saudia katika mapambano na waasi wa Kihouthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran kwa miaka 7. Marekani imetangaza kuingilia kati na kuharibu mashambulio matatu ya ndege siku ya Jumatano. Tangazo la Marekani kuisaidia nchi hiyo dhidi ya kitisho cha sasa limetolewa kufuatia mazungumzo ya simu baina ya waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na mwanamfalme wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Baadhi ya vyuo vikuu vya umma katika taifa la Afghanistan vimeripotiwa kufunguliwa tena kwa mara ya kwanza tangu kundi la Taliban lilipochukua madaraka katika mwezi wa Agosti. Utawala wa Taliban umetangaza kuwa wanafunzi wa kike wataruhusiwa kuhudhuria masomo, lakini endapo tu watatenganishwa na wanafunzi wa kiume na mtaala utafuata kanuni za Kiislamu. Nchi mbalimbali duniani zimeshinikiza Taliban kuruhusu elimu kwa watoto wa kike kama sharti la kupewa misaada ya kiutu. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikifuatilia kwa karibu endapo utawala huo mpya ungeanzisha sheria kali kama ilivyokuwa wakati wa utawala wake katika miaka ya 90. Sheria hizo ziliwazuia wasichana kupata elimu na wanawake kufanya kazi. Chini ya utawala wa Taliban, wanafunzi wa kiume watahudhuria masomo asubuhi na wa kike watahudhuria mchana ili kuendana na mfumo wa kutenganisha jinsia. Rais wa Marekani Joe Biden ameidhinisha upelekaji wa wanajeshi wa ziada katika eneo la Ulaya Mashariki ili kuimarisha vikosi vya jumuiya ya kujihami ya NATO. Hatua hiyo inakuja wakati viongozi wa Ufaransa na Ujerumani wakitarajiwa kuelekea mjini Moscow ili kuelezea wasiwasi wao juu ya uvamizi wa Ukraine. Wanajeshi wapatao 1000 Marekani waliopo Ujerumani wamepelekwa Romania na wengine 2000 kutoka Marekani wameripotiwa kuwa watapelekwa Ujerumani na Poland. Tangazo hilo limepongezwa na Poland pamoja na NATO, ingawa Urusi imehitaji hatua hiyo kuwa ni yenye kuongeza mvutano wa kijeshi na kupunguza wigo wa maamuzi ya kisiasa. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametangaza kwamba atasafiri kwenda Moscow hivi karibuni kujadili mzozo huo na Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron naye huenda akaelekea Moscow kutegemea mazungumzo yajayo ya simu na viongozi wengine wa ulimwengu. Na hali ya utulivu imeonekana kurejea katika mji mkuu wa Guinea Bissau wakati serikali ikianzisha uchunguzi kwa kile ilichokitaja kuwa ni jaribio la mapinduzi lililolenga kuwaondoa madarakani Rais Umaro Sissoco Embalo. Rais huyo alinusurika katika shambulio la risasi siku ya Jumanne, huku maafisa 11 wakiuawa kwa mujibu wa taarifa ya serikali. Washambuliaji waliojihami kwa silaha walivamia majengo ya serikali katika mji mkuu wa Bissau ambako Rais Embalo alikuwa akiendesha kikao cha baraza la mawaziri. Baadaye rais huyo akawaeleza waandishi wa habari kuwa yuko salama na hakudhurika katika wakati wa majibizano ya risasi yaliyodumu kwa karibu saa 5. Ameelezea shambulio hilo kuwa ni njama ya kutaka kuiangusha serikali nzima. Jumuiya ya kikanda ECOWAS na Umoja wa Afrika umeelezea wasiwasi mkubwa juu ya jaribio hilo la mapinduzi katika taifa hilo. Na huu ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.